Tano tumege mkate. Tunataka kumalizia mwaka huu wa umoja. Tunapo wale ambao wanasafiri kwenda sikukuu na wale ambao wanakuja pia, tunataka kula mkate huu. Biblia inasema huwa unashikamanisha kanisa na upendo unakuwa kuwa zaidi, unazidi, na pia umoja unaenda. Tukienda kwa gari tunajua sisi ni kitu kimoja tukisafiria kwa gari. Na wale ambao tulioko hapa, hata wale tuko katika sherehe mbalimbali, bado tunakuwa tumeshikamanishwa na hili dhabihu ambalo Yesu Kristo alisema mkiishi hapa msikose kufanya hilo jambo. Kwa hivyo kwa wakati huu tutakuwa na wakati wa kumega mkate na neno tumepewa. Mwathani agocwo. Nikiwa tutiaheo. Hebu nipatie hii huu mkongojo, hii fimbo iko hapa. Ili I like this demonstrating. Yesu watu hawako wanashika. Yesu akaona ni vizuri achukue hizo mbegu na akaanza kuzitupa hivi. Nilikuwa natafuta microphone. See. Okay. Okay. Yes. Leta hii fimbo. He rĩmwe njiguagĩra atumia akũrũ tha nĩ tondũ thabarĩ yao rĩmwe nĩ mamĩraihagia ona ĩ nguhĩ. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa naona wamama wakongwe safari yao inakuwa ndefu na si ndefu kwa sababu ya distractions. Bwana agoocwo. Sijui kama ushatembea na ukafuata wamama wakongwe na watu wengine ona atumia akũrũ. Wao wanaenda kwa barabara kwa sababu ya distractions, wakifanya hivi. Mshaiona? Akitembea hivi unakuta onakora karũrigi agekata. Akahe. Akikuta mwiba ate ni mwiba akawoya, anachukua hiyo mwiba anatafuta kwake agaikia. Mundu ũyũ arĩkinya marabari arogota indo ciothe iria i bara. Huyo mtu atakuwa na wakati mgumu sana na hatafika kwa wakati wake kwa sababu ya distractions. Mnaelewa? So hii maisha ya kwenda tu ukisukuma vitu, ukisumbuana na watu wa masengenyo vile tumeambiwa, utajiri, na watu wa vita, wewe unasikiza yale watu wanasema, hautamaliza hii mwendo. So unaambiwa you avoid distractions. Ikiwa unalenga mbele, ulenge mbele mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu alikuitia uhai, wewe ng'ang'ana na uhai, wachana na maisha ya wanadamu. Wala ni awosho. Na ikiwa jamii yako ulioleka, wachana na jamii za wengine. Kana tiguo? Ithe ndwahikire kũu na ngwahikĩte mĩciĩ ĩtatũ. Huko kwenye ulioleka, ng'ang'ana nako. Bwana asifiwe. Wachana na distraction za kusumbua, kwa sababu mengine tunajiletea sisi wenyewe. Tunaenda tunavuruga, tuko na boma, uko na mume, uko na mke, uko na watoto na jamii yako na vitu vyako na nyumba yako. Alafu unaingia kwa wengine, unaanza kusumbuana na sufuria za kwake. Wanakula nini? Wanavaa namna gani? Wanafanya kazi gani? Hiyo haitakufanya umalizie vizuri. Ni vita utajiletea kwa nyumba, kwa sababu wale wengine wataanza kukupiga. Hallelujah.
Amen.
That is what the Bible is telling us, that we avoid distraction. Tuondoe vizuizi vyenye vinafanya tusimalize mwendo. So tung'ang'ane mpaka mwisho. Mwathani agocwo. Stori za wengine na sarakazi za nini na aruthirie kĩhĩ na ĩkĩnorete icio inakuhusu naki? Endelea na maisha yako. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana na yenye ambayo inakuhusu. Yesu agocwo.
Amen.
So hivyo ndivyo tunaambiwa wakati uko katika mwendo huu, ondoa vitu ambavyo vitasumbua wokovu wako na vitakuja kukuweka mawaa ili tukamalize mwendo vizuri. Yesu agocwo.
Amen.
Na tena kuna pahali ambapo hakumalizia gũkirĩrĩria. Nasikia? Hata akikutusi usiangalie nyuma, uache safari uanze vita. Endelee. Wakikutusi, wakikusengenya, vumilia. Endelea kuvumilia. Watu wakizungumza kuhusu kwako, jamii yako, mama yako na jamii yenu, Wachana yeye. Amevaa nguo hii mwaka mzima, wachana yeye. Bwana asifiwe. Vumilia, nguo zimewekwa pale mbele, wachana hizi zenye wanaona. Haleluya.
Amen.
Wewe akisema huu ni kukonda tu anakonda, vumilia. Sio hao wananonesha, hata yeye hajajionesha. Ni Mungu ananonesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Enda mbele, fuata Yesu. Haleluya.
Amen.
So wachana ni uvumilie. Tena ujende atiriri. Unaona hiyo mahindi mkiangalia pale mbele. Si mnaona mahindi? Kwa shamba yenye iko nyumbani. Mliiona iko na mahindi kama hiyo. Mpaka hapo uko chini. Sasa nikaambia mama yangu hivi. Uregia niki? Kwani unajisumbua kwenda kutafuta majani kule Muthara uko chini? Nduingire gũkũ gwakwa munye mabebe maya mothe ũhe ng'ombe. Ni vile wamekaa. Augire we anjoro tongie ta ndoro ta Ngai kĩ? Yani ndĩrona mbembe ici kaingĩ kwa inyuĩ mwarora mbembe ĩno nĩ mwetereire Januari ĩkũrora mũgĩthũka. Arĩa nĩ ĩriũkaga na gĩting'oe nĩguo angĩ atĩ ĩni ĩno heke Januari nĩ wiki igĩrĩ ciatigara riũa rĩa mũtharĩ ingĩ. Maya nĩ mabebe tũhetwo ma ng'ombe ũkame tũnyue iria tũthũkũme. Haleluya. Na ĩrĩa yagĩrĩte ndĩkamunywo, reke yeterwo ĩrute ki mũcaũ wayo ũkĩrie. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ, githĩ ti gũkirĩrĩria akirĩrĩirie na matanya arĩ ona mao bado anavumilia. Haleluya. Ngoja aronire mbũri njohete hau nĩ Ngai kuonia nda hati Ngai tuonetie nda. Watu wanalima mpaka mahindi na wanapea ng'ombe hata kabla haijatoa kitu. Haleluya. So hivyo ndivyo nataka kuambia matumaini na kuvumilia na mekũma metereirwo marute mĩcau o maya hatirĩ thĩna etererai. Ũguo nĩguo Ngai arauga twetere o ũguo mũtanyĩte kũgetha etererai Mwathani ona nĩ mũkũgetha. Bwana asifiwe. Vile mnangojea hii mahindi na maharagwe, msio mkingojea tu mahindi, ngojeeni Yesu mpaka mwisho. Haleluya. Vile mnavumilia na bado mna matumaini ati makũhũra ngonia ta ithano cia mboco o inyuĩ ũguo mwetereire ona Mwathani etererwo atĩa? Etererwo ũguo. Tusiwe tunangojea tu maharagwe, tungojee mpaka Yesu mpaka mwisho. Haleluya. So tuwe wavumilivu kwa wokovu ili tupate mazao. Haleluya.
Amen.
Mbembe ĩno yahandirwo mweri wa ĩnana na wa kenda na bado tunaenda 2026 no metereire ĩke atĩa? Ĩciare. Nĩ nuthu mwaka ũcio wathira na tũrorete next year. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hivyo ndivyo nawaambia, ikiwa unavumilia kwa shamba na unavumilia hii hata kwa wokovu unaohonokio, eterera nginya dakika ya mwisho. Haleluya. Sasa tuna mwezi ndakimwira wewe ndamunyite. Hiyo mambo ya kudistractiwa, kwenda ukisumbuliwa sumbuliwa na vitu kwa barabara, wachana nazo. Na ikiwa ni uvumilivu, shikilia mpaka mwisho, unyitire ota wa ng'endo atanyite kuihũria ikombe na kĩ na mbembe. Haya. Haya. Tutaletewa hiyo meza ili tumege pamoja. Niombee. Alafu tuta pamoja. Wakati Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa anaelekea kusulubishwa, na baada ya kuzaliwa na akakuwa mtu aliye na miaka 30, alisema Wakristo wote wenye wameokoka wawe wakimega mkate pamoja. Kuna mambo mawili huwa nawafunza, nawaambia Yesu Kristo alituachia. Akasema muwe mnabatiza watu na mnamega huu mkate kila wakati ili mkumbuke kuwa hamjajiokoa, ni mimi nimewaokoa. Sasa nataka tufungue katika kitabu cha Luka 22. Madam unaweza saidia walete tu ili tusiweke watu sana. Tusimameni juu wale ambao wote tunamega mkate. Tusimameni juu tunaomba.
Na atũmwo magĩikara hamwe nake. Saa ilipofika aliketi chini na wale mitume akĩmera atĩrĩ, nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie kũrĩa Bathaka ĩno hamwe na inyuĩ itananyarirwo, kabla sijaaga. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ ndigacoka kũmĩrĩa o nginya rĩrĩa ĩkahingio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu akiuga nĩ tũkarĩa gĩathĩ ta gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkarutwo gũkũ thĩ, tũgacemania matu-inĩ, na kĩndũ kĩa mbere tũgeka ona ũtaceretio kũrĩa amba gwĩka ũũ tũreka haha. Kwanza tutamega mkate, tunywe kikombe pamoja, kwa sababu Yesu anatafuta vile tutakuwa na ushikia na kukumbuka tulitolewa pale. Kwa hivyo ikiwa kuna vitu vingi ambavyo tumeahidiwa mbinguni, moja ni hii. Tutaenda pamoja, tule na tunywe pamoja. Nake agĩkĩiyũkia gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akiuga atĩrĩ, kai gĩkĩ, oyai mwĩgayanie arĩ inyuĩ, nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu ndigacoka kũnyua ya maciaro ma mĩthango o nginya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Kuanzia sasa mpaka hadi wakati mimi nitarudi katika dunia hii, huo wakati ndio tutamega pamoja. Nataka nikaweze kupewa, tupee watu mikate, pewe mkate, niombee huu mkate, wacheni niombee huu mkate, pea wale wengine, tutaomba pamoja na wao. Wapatie, enda ukiwapatia wenye wanamega, tunamega pamoja. Wenye wameokoka, mtu mwenye ameokoka ndio nakula, kwa sababu nawe ya tumege pamoja kama jamii moja, penye tu mko usiwe na wasiwasi.
Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩ kuma rĩu ndigacoka kũnyua ya maciaro ma mĩthabibũ o nginya rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Agĩcoka akĩoya mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũranga, akĩmane, akiuga atĩrĩ, "Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Huu ni mwili wangu ambao utatolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kumega pamoja ili mnikumbuke siku na ile ingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante. Siku ni ya leo ambayo tunakumbuka penye umetutoa. Bwana, mwaka huu umetushikanisha kama jamii moja ya Kristo, na tunaomba Bwana, tunapomega pamoja mkate huu tukumbuke ya kwamba ulitufia msalabani, na Bwana tutaishi hivyo hata milele. Tunapomega huu mkate ukatende miujiza na ukamungu wa majeshi ukalete, ewe Bwana, ufanisi maishani mwetu. Tunaomba Bwana ukalete kupanua kwa mipaka na wema wako ukaweze kuwa nasi, utajiri umiminike, mvua ya baraka inyee katika kila pahali. Asante kwa sababu ya upendo wako mwingi. Katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu ninaomba na kuamini. Tumege mkate pamoja. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa, akĩmane gĩkombe kĩu, akiuga atĩrĩ, "Gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, o ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage." Na marĩkia ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa, akĩmane gĩkombe kĩu, akiuga atĩrĩ, "Gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩrĩa gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, o ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage." Msikose kufanya hivi. Hii damu ambayo ilimwagwa kwa ajili yangu, kila wakati mkumbuke vile niliwaokoa na penye nimewatoa. Tunywe kikombe pamoja. Oh yes. Thank you, Lord. Oh. Ikiwa uko na mahitaji, ambia Mungu kitu. Shikamanisha hii ibada na hilo hitaji. Unataka school fees, uko na ugonjwa, ambia Mungu akuponye. Ewe Bwana, nimekula mwili na damu yako, ninaomba unitakase, unisaidie, niondolee mawaa, nipe nguvu na ujasiri. Ewe Bwana, nijaze Roho wako tena, nisaidie Bwana Mungu wa majeshi. Oh, katika safari hii naomba Mungu wa majeshi, chenye nahitaji chote, ewe Bwana, hata amani kwa ndoa na jamii yangu na maisha yangu, ukaweze kunijalia na Bwana ukanikirimie kwa sababu na uwezo. Kanisa hili nailiombea Mungu wa majeshi, wema wako ukaweze kuzidi juu yetu, tushikamane na upendo ukaweze kuwa Bwana nguo yetu, na utukufu wako tukajivike kama nguo ya mbinguni. Ewe Bwana, tunaomba utakatifu wako Bwana tukaweze kufurahia kila siku, na uwe nguo pia tujitweke usiku na mchana. Asante Yesu Kristo, tupe nguvu na upendo uzidi katika shirika zote, tupanulie mipaka na Bwana ukatuzindizie wema wako na utajiri. Asante ya Mwokozi, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Mwathani, ndahoya Ngai thayũ tukiumagara Jesu Kristo gũthiĩ Mwathani mambura-inĩ ma gũkũngũĩra gũciarwo gwaku. Baba, tũhe kĩrĩa gĩothe tũngĩenda kĩrekaine na wendi waku. Rathima ng'endo citũ Jehova, tũgacoka tũrĩ agima hatarĩ ũmwe witũ weherete. Twahoya Baba wa matu-inĩ ũrĩithie magũrũ maitũ, ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ. Na Mwathani Jehova, nĩ ndakũhoya Ngai ũi kuma ngoro-inĩ yakwa, andũ aya Mwathani matigathiĩ thibitarĩ mambura-inĩ ta maya, ona kana marorio nĩ ciana ciao kana andũ ao. Twahoya Baba Mwathani matuĩke agitĩre, gũtikagĩe ndara mekũhũrwo ya macakaya. Ndahoya Mwathani ũmagitĩre. Baba, honia ngoro iria ciothe iracakayaga nĩ ũndũ wa ũgoco waku Mũthamaki.
Hoya thayũ waku nginya kũrĩ anake aya Ngai, marĩithie no marathime. Jehova matigathahe ona kana mathiĩ ta ũrĩa thĩ ĩhana, magitĩre na mamenyerere o ũguo mendete na tũkamenda. Mwathani marocoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ marĩ agima o ũguo. Twakĩhoya mĩciĩ itũ gĩa thayũ ona gwata itũũra Ngai na ba Mwathani nginya bũrũri ũyũ. Twakũgatha twagũtĩĩa tũkiumagara Jehova wega waku ũtwarane na ithuĩ, tũrathime o gũtũrathima kũna. Twabatara mbeca tũgaithia Jesu, twabatara gĩa kũrĩa tũhe, gĩa kwĩhumba tũhe Ngai, miumagarĩre na mĩhũndũkĩre ĩrotuĩka mĩrathimo nĩwe. O wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu hingo ciothe. Amen. Amen. Mũrĩ arathime. Amen. Tuendelee katika huo upendo hata tunapovuka mwaka, tuendelee katika huo upendo na ushirikiano. Hivyo vikombe vipatiwe